Wa minha, vile vile katika firasa ni firasatu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab hadha as-sahabi al-mulham al-Faruq radhiyallahu anhu wa ardhah, vile vile na yeye alikuwa na firasa, ambapo siku moja alipokuwa katika tawaf, bibi moja alipomtambua huyu ndiye Umar bin Khattab, akaja mpaka pale karibu yake. Maneno haya bado tunaendelea kuyanukulu katika vitabu hivi vya kielimu, katika Turuqul Hukmiyya ya Ibn al-Qayyim, katika Madarij Salikin ya Ibn al-Qayyim vile vile maneno haya yako, tunanukulu kutoka huko. Yule bibi akaja mpaka karibu na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, halafu akaanza kusema maneno ya ushairi. Wa minhunna man tusqa bi'adhbin mubarradin nuqakhin la tajidu lahunna sabila. Yani wako katika wanawake, huyu bibi sasa asema, amwambia Umar bin Khattab, yeye yuko katika ile barabara ya tawaf, katika ibada ya tawaf, halafu amwambia Umar bin Khattab maneno haya, na wako katika wanawake man tusqa bi'adhbin mubarradin, mwanamke ambaye anakunywa katika maji ambayo ni adhb, maji matamu, mubarradin, tena ni mazuri, tena ni mazuri maji hayo huyu bibi anakunywa, la tajidu laha sabila. Katika riwaya nyingine istaqarrati, yale maji kila anapoendelea kuyanywa anazidi kutulia roho yake yule bibi katika kunywa yale maji. Wa minhunna, na wako katika wanawake ambao tusqa bi akhdara ajinin ujaj, na wako katika wanawake wengine ambao wanapewa katika yale maji ya uchungu, ajin ambayo yameharibika, ujaj ni machungu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliposikia maneno haya, halafu anamaliza ubibi kwa kusema walaula khashyatullahi farrati, lau kama siku muogopa Allah subhanahu wa ta'ala yule bibi angekuwa amekimbia pale pale. Kupitia kwa ile firasa, ile nur aliyokuwa nayo katika moyo wake Umar bin Khattab alijua yule bibi washtaki. Akatoa amri, yule bibi akaitwa, akaelezea mume wake nani. Yeye hajaeleza maneno mengine, amesoma tu haya maneno, waminhunna man tusqa bima'in bi'adhbin mubarradin nukha, na mwingine beti la pili akasema waminhunna man tusqa bi akhdara ajinin ujaj. Bas Umar bin Khattab kupitia kwa firasa aliyokuwa nayo alijua haya ni mashtaka, haya ni mashtaka, hadhi shakwa. Akatoa amri atafute mumewe nani. Alipoletwa yule mumewe akauliziwa, yule mumewe akaletwa pale, akatoa amri akasema Umar bin Khattab, istankihu au yustankah, nendeni mkafanye amalia ya istinkah, yani nendeni mkanuse harufu ya mdomo wake. Kwa sababu yale mashtaka kulingana na firasa ya Umar bin Khattab kupitia kwa yale maneno ambayo wewe waweza ukayasoma mpaka mara 1000 usielewe ile bibi amesema nini. Umar bin Khattab kwa ile firasa aliyokuwa nayo alijua haya ni mashtaka, bibi huyu yuwashtaki harufu ya mdomo ya mumewe. Mumewe katika mdomo wake anatoa harufu mbaya. Na wako waume wengine ambao kupitia kwa sababu moja au nyingine ana harufu mbaya katika mdomo, inamtoka saa zote, harufu mbovu. Kwa hivyo yule bibi akajua anashtaki harufu mbaya inayotoka katika mdomo wa mumewe. Wale jamaa waliponusa harufu ya mdomo ya mumewe yule bibi, wakaona kwamba ni abkhara alfam. Abkhara alfam. Warabu wanasema abkhara alfam kwa mtu aliye na maradhi ambayo mdomo wake saa zote inatoa harufu mbaya. Wakati mwingine inafika mpaka inakuwa ni alama ya maradhi. Wakati mwingine ni maradhi ya tumbo, lile tumbo linatoa harufu mbaya inakuja katika mdomo, saa zote harufu yake ni mbaya. Na wako wanaume wengine pengine wamepewa mitihani kama haya. Wengine ni kwa sababu za kujitakia, labda uvutaji wa sigara na mirungi na mambo mengine kama haya. Sasa akaenda kwa mkewe pale, amekaa naye, akizungumza naye hivi, yule bibi hawezi kustahimili ile harufu, inabidi akae kando. Mbona uko mbali wewe? Ah, mimi hapa niko sawa. Sio kwamba yuko sawa, ni ile harufu yako ni mbovu ya mdomo, harufu mbaya. Mwingine hashughuliki kabisa au mwingine kuhakikisha kwamba harufu yake ya mdomo ni mzuri ili asipate kumudhi mkewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ndani ya Qur'ani, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na mu'ashara bil ma'ruf an takuna raihatu famika tayyiba.
Harufu inayotoka katika mdomo wako iwe ni harufu nzuri. Fanya bidii. Kuna wengine hawajali mambo kama haya, harufu ya mwili wake, harufu ya mdomo wake, harufu ya nguo zake, yuaje, lakini yeye amtaka mkewe awe katika harufu nzuri, awe katika mandhari nzuri, yeye mwenyewe lakini hajishughulishi. Laysa hadha min al-muashara bil ma'ruf. Bali mke katika sheria za Kiislamu anayo, akisema kwamba akija na malalamishi kama haya, akija na shakwa kama hii katika sheria, anayo sababu ya kuomba talaka. Ikiwa mumewe ana harufu kama hizi ambazo hazimtoki, harufu ya jasho lake saa zote ni bovu, ile mke hawezi kustahimili, anaweza kusimamisha kesi ya kuomba talaka, na haingii katika talaka ya makosa. Asije akaambiwa haifai mwanamke kuomba talaka. La, hii ni sababu moja katika mubarirat, moja katika sababu ambazo zamwezesha mke kujiachisha na kuomba talaka. Harufu ya mdomo mbovu, harufu ya mwili mbovu, hajiangalii yule mume, hajishughulishi. Yule mke akiona kwamba hakuna mabadiliko na yule mume hajishughulishi na mambo kama haya, biimkaniha an tatluba talaq au la? Naam, biimkaniha an tatluba talaq wala tulam wala laumi. Kisheria, haya ni mambo ya kisheria. Sije mkasema angalia wapa wanawake nguvu. La, si kwamba kwa wanawake nguvu, hii ndio sheria vile ilivyo. Kwa hivyo yule bwana alipoonekana kweli harufu ya mdomo wake ilikuwa ni mbaya, Umar bin Khattab khayyara, akampa khiyari, akamwambia sikiliza bwana, kuna mashtaka kadhaa kadhaa kadhaa, sasa wewe una khiyari, ana u'tik, mimi nitakupa 500 dirham wa jariya min mali al-fai, nitakupa 500 dirham pamoja na kijakazi katika mali ya ngawira, ala an tutaliqaha, upate kumpa talaka huyu mkeo. Yule bwana akakubali, akampa talaka mkeo. Firasa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.